Ikiwa leo ni Januari 6 mwaka 2020, na hizi ni taarifa mbaya zilizotufikia hivi punde kuhusiana na yule Dr. Shika. Mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila habari ambayo sisi tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku iendayo kwa Mungu. Nikilitaja jina la Dr. Shika nadhani hakuna atakayekuwa halijui. Jina hili lilikuwa maarufu sana, ambalo pia lilileta misemo na misemo mingi mtaani kama ule wa mia itapendeza zaidi. Dr. Shika ni mtu mwenye umri wa makamo ambaye pia tunaweza tukasema ni mzee ambaye umaarufu mkubwa ulimtembelea akiwa tayari ana umri huo wa makamo. Dr. Shika alijulikana na kuwa maarufu zaidi pale alipojitokeza kwenye mnada uliokuwa unapigwa na serikali wa kuuza nyumba za kifahari za Lugumi, ambapo Dr. Shika alikuwa amesimama kwenye listi ya matajiri waliokuwa wakitaka kununua nyumba hizo. Na aliwashangaza Watanzania, wa Afrika na dunia kwa ujumla kwa jinsi alivyokuwa akizipandia dau nyumba hizo kwa staili na njonjo ya aina yake. Na mwisho kabisa Dr. Shika alitamka dau ambalo matajiri wote walishindwa kulitamka, ikabidi wamwachie nyumba zile ambazo pia alipotamka ile kauli ya naona 100 itapendeza zaidi. Baada ya midada hii, cha kushangaza ni kwamba Dr. Shika hakuwa na pesa zile alizozitaja kwenye mnada za kununua nyumba hizo. Na hapo ndipo waandishi wa habari walipoanza mfuatilia kwa undani na kutaka kujua vizuri yeye ni nani mwenye utajiri mkubwa na mbwembwe kiasi kile. Na hapo ndipo Dr. Shika alipoanza kusema kuwa pesa zake ziko nje ya nchi nyingi sana. Na kuhadisia anayo makampuni makubwa nchini nchi mbalimbali. Na alishawegi pia kutekwa na kadhalika. Dr. Shika hapa alipata umaarufu mkubwa, ikafikia mahali mpaka akafikia kupewa matangazo na kadhalika. Maisha yake yalionekana kitajiri, kuvaa suti, kula maisha na vitu kama hivyo. Ila ghafla zilianza tena vuma story kwa yale aliyokuwa anayafanya Dr. Shika yalikuwa ni maigizo tu na kutafuta umaarufu. Watu wa karibu wakaanza kusema kuwa Dr. Shika anaishi uswahilini tu, tena chumba kimoja, na maisha yake ni ya shida, mpaka hata majirani humuonea huruma na kumpatia hata kikombe cha chai. Muda ulivyozidi kwenda zaidi, ghafla tulianza muona Dr. Shika maeneo ya stendi akiwa sio nadhifu tena. Na alipofanyiwa mahojiano na media alisema kiukweli hali yake ya kimaisha sio nzuri, na kusema kuwa yule mwanamke aliyekuwa meneja wake alikuwa akichukua hela nyingi alafu yeye anapewa kidogo, na mwisho wa siku wakamtelekeza. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, habari nyingine ziliendelea sambaa na kuthibitisha kuwa Dr. Shika analala stendi ya mabasi. Hivyo iko wazi kuwa hali yake sio nzuri, na yale ya mwanzo na zile mbwembwe zote huenda yalikuwa ni maigizo tu. 2020 umekuwa ni mwaka tunaweza sema kwamba sio mzuri zaidi kwa Dr. Shika, kwani anadaiwa alikuwa akilala mabarabarani akiwa hata hana chakula. Na hii leo sasa tu imetufikia taarifa ambayo sio nzuri inayohusu Dr. Shika kuwa hivi sasa ni mgonjwa mahututi. Inadaiwa kuwa Dr. Shika ni mgonjwa sana mpaka kufikia kulazwa, ambapo mara ya kwanza alikuwa amelazwa katika hospitali ya Sinza, ila hali yake ikazidi kuwa mbaya, ikabidi ahamishiwe katika hospitali ya Mwananyamala. Hivyo mpaka sasa inadaiwa kuwa hali ya Dr. Shika sio nzuri mpaka kupelekwa kulazwa. Mganga wa zamu ya hospitali ya Mwananyamala Benedetta Mosha amethibitisha kumpokea Dr. Shika akitokea hospitali ya Sinza akiwa na hali mbaya.
Tumempokea jana Dr. Shika akitokea hospitali ya Sinza jioni na tulimtibu katika kitengo cha dharura na tumempeleka wodini na sasa hivi yuko wodi namba 5.
Mtazamaji wangu, hili ndilo lililojiri kuhusu Dr. Shika, na kama unavyojua mtu kuumwa mpaka kufikia kulazwa sio jambo dogo, huku akiwa haijawekwa wazi anasumbuliwa na nini mpaka sasa hivi. Niliyekuletea habari hii ni mimi Mr. Updater. Ukipenda unaweza kuniita Muhidini Baraka au wengine wamezoea kuniita Babake na Clare wa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.